Hodi. Hodi wenyewe.
Aha.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salaam shehe, karibu.
Vipi hali?
Ah, vipi?
Napiga hodi muda wote bwana.
Ah, shehe, sawa, niko na shughuli kidogo hapa. Shemeji yako hayupo, nimempeleka kwao huko bwana. Si unajua Ramadhani.
Umempeleka kwao?
Nimempeleka kwao.
Hasa Ramadhani na kumpeleka kwao kuna husiana nini?
Ah, nimemrudisha kwao tangu Ramadhani mosi.
Kwa nini sasa umemrudisha?
Shehe, si unajua yule shemeji yako anaishi naye tu, sijaoa.
Ina maana hukuwa umemuoa?
Muda wote naishi naye, si unajua tena.
Unajua, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Alafu hili jambo ni jambo ambalo watu wana rai tofauti sana. Mi rai yangu sioni kama ni jambo sahihi. Kwa nini?
Nimemrudisha kwao ili mradi nipate kufunga. Sasa nitafungaje wakati naishi na mwanamke ambaye simuoa? Namuogopa Mungu, siwezi kufanya ibada ya funga na hapa naishi na mwanamke, kwa hiyo lazima aende kwao apishe Ramadhani. Yaani kwenye Idi ya kwanza tu atarudi kunipikia iftari nini, tutakula sherehe pamoja hapa, tutashereheka, tutaenda matembezi pamoja.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ndugu yangu mimi nakusikitikia kwanza.
Ya nini sasa? Shida
Lakini kwa rai yangu mimi ninavyofikiri mimi, hilo jambo ni jambo baya sana. Kwa sababu kwanza inakuwa kama unaiabudu Ramadhani.
hiyo ni rai yako, lakini rai yangu mimi ninavyoona
Kwa rai yangu mimi inakuwa kama unaiabudu Ramadhani, kwa sababu swala la kuishi na mwanamke bila ndoa halipo kabisa. Lazima umuoe ndio ukae naye, kwa sababu hilo ni jambo la kisheria.
niko kwenye mipango naye shehe wangu.
Sasa wewe unapisha Ramadhani, unapisha Ramadhani.
Sisemi kwamba sitaki kumuoa.
Aha.
Mpaka amekaa naye ninakaa naye nyumbani hapa, tupo katika mchakato, lakini mchakato kabla hujakamilika
Ndugu yangu, hujihisi kama unafanya jambo baya? Unapisha Ramadhani alafu ushafunga, unaendelea tena kwa sababu Ramadhani lengo lake ni mtu kuwa mcha Mungu.
ndio namuogopa Mungu. Nitafanyaje ibada ya funga afu huku naishi nayo? Yaani ile hofu yangu ya kumwogopa Mungu tunafanya hivi, aende zao kwao huko.
Mimi rai yangu kwa watu wanaofanya kitu kama hiki, rai yangu wangekuwa sahihi, wangewaoa wale watu ili wafunge Ramadhani kwa amani.
Sasa shekhe, si unaona sasa hivi maisha yenyewe yalivyo, mimi nitaikaje mtu ndani tufanye mambo ya
Tofauti. Kwani hivyo kipindi cha kabla ya Ramadhani ulikuwa umemwekaje?
subiri sasa, sijamaliza unanidakia shekhe, nimweke ndani nikatoe na mahari tufanye sherehe nini.
Haya, sawa. Sherehe ya nini shekhe? Sherehe ya nini? Jambo muhimu ni kumuoa tu.
Sasa ndio hapo, bora tumpeleke nyumbani kwao, Mungu atanisamehe, nifanye hapa Ramadhani tubu.
Mimi bwana, kwa kweli mimi sikubaliani kabisa na rai yako.
Mungu anaweza
Mimi rai yangu mimi ni mtu aishi na mtu vizuri, amuoe kisha afunge kwa amani.
Mimi kwa rai yangu nilichofanya ni sahihi
Unafunga kwa mawazo, unamwacha naondoka, akirudi tena ndo aanze kukupikia nani hiyo siku ya Idi, alafu sasa ulivyofunga ulivyojizuia.
kwa yule ambaye hajaoa, kwa yule ambaye hajaoa anapika yani kwenye iftari.
Ina maana kwa mtu ambaye hajaoa ndo hana sehemu ya kufuturu. Sehemu zipo, watu wanafuturisha mpaka misikitini siku hizi bwana.
Na hivi sasa umeniambia kwamba wewe umeniambia na mimi nitaenda kufuturu msikitini, kumbe jibu umenipa shehe. Ndio maana nimemwambia siwezi kula iftari ya mwanamke ambaye sijamuoa.
Tatizo wewe unachokifanya hapa, unakuwa hufungi kwa amani wewe. Unakuwa hufungi kwa amani.
Nafunga kwa amani kabisa. Yaani hapa akiondoka, angekuwepo nyumbani ningekuwa na mashaka.
Hebu angalia uzuri wa hii rai yangu.
Lakini ameondoka. Lakini
Unafunga wakati umeoa, unafunga kwa amani, anakupikia iftari.
yule ambaye hajaoa afungi kwa amani.
Ambaye hajaoa lakini haishi na mtu ni tofauti na wewe ambaye umeoa unaishi na mtu shekhe. Ukiishi na mtu shekhe, unakuja muoa, unachuma dhambi tu.
Hebu usikilize. Mimi sijamuoa, ndio maana hapo
Sasa ili usichume dhambi na ufunge wewe kwa amani, muoe akupikie.
naogopa kukaa naye kipindi cha Ramadhani.
Ila kipindi kingine huogopi kukaa naye.
Sana naishi naye itafanya tuko kwenye mchakato wa kumuoa.
Usifanye hivyo bwana.
Na nimemweka pale, tunapanga maisha yetu.
Huu wakati wa mchakato usiishi naye. Kwa nini uishi naye wakati wa mchakato? Mwache kwao, wewe jipange.
Ndio hii Ramadhani sasa. Mimi nataka kwenye Ramadhani tunatubu.
Kwa hiyo Ramadhani ijayo utakuwa hufungi. Yaani utakuwa ushamuoa.
Natubu.
Utatubu.
Si Ramadhani hii tunatubu.
Bwana wewe una
Mchakato baadaye wa kuoa tutafanya mambo yetu yanaenda.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, ndio maana nimempeleka, najua wewe Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ndio maana nimempeleka kwao
Kwa hiyo shaka kuna tatizo lolote, yani unafunga kwa amani kabisa.
kwa sababu hayupo nyumbani.
Kipindi hichi ambacho yeye haipo nyumbani, unawasiliana naye, huwasiliana naye.
Hayupo. Nawasiliana naye.
Unawasiliana naye. Huoni kama unafanya jambo baya?
Kwani wewe uwasiliane na wanawake ambao wewe
Ambao nini?
unawasiliana nao wote dada zako tu, mama na nani?
Alafu shaka tofautisha wewe, mimi kuwasiliana na dada zangu tofautisha na wewe kuwasiliana na mtu ambaye unaishi naye bwana.
Sijakwambia dada zako unaowasiliana nao tu ni wale ambao ni haramu kwako kuwaoa. Kuna wengine ambao ni unaruhusiwa kuwaoa na tofauti gani nini?
Ni tofauti na swala lako wewe, kwa sababu wewe unaishi naye, wewe unaishi naye huyo.
Hayupo nyumbani.
Ndugu yangu bwana, usikwepe jambo hili.
Hayupo nyumbani, yupo kwao. Huyu ambao unawasiliana hata jirani yako.
Basi bwana, ndugu yangu, tusibishane sana. Hili ni jambo kubwa sana na jambo ambalo la kisheria. Kwanza tukapate, nimeielewa na pia yangu si umeielewa.
Bila shaka rai yangu umeelewa. Kwangu mimi na hoja ndio maana hayupo.
Usifanye hivyo vitu bwana. Jitahidi muoe, ufunge kwa amani na kwa raha kupikia iftari, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nadhani ni wakati mzuri pia wa kuweza kupata rai za watu wengine, lakini pia kupata rai za Sheikh juu ya swala hili ambalo leo tumelijadili.
Hujanishawishi bado.
Naam, kwa jina naitwa Rashidi Lukio Mwanga. Mimi ni mkazi wa hapa Temeke, niko maeneo ya Mikoroshini. Mimi rai yangu kwa wale ambao wanaoishi na wanawake nje ya ndoa, alafu unapokuja mwezi mtukufu Ramadhani wanawarudisha majumbani kwao, baadaye Ramadhani inapoisha wanawarudisha tena, ile ni makosa. Ni sawa sawa unafua kanzu, ukishamaliza kufua unaianika imetakata, baadaye unarudisha kwenye tope tena. Kwa hiyo swala lile halifai, kwa kuwa Ramadhani ametuletea ni Mwenyezi Mungu, na aliotuletea amri ya kufunga mwezi wa Ramadhani ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye ametuletea sheria kwamba tusifanye uchafu wa zinaa. Kwa hiyo kama umeamua kujitakatisha, basi ni vizuri kujitakatisha moja kwa moja, ukamrejea Muumba wako, ukamuomba msamaha kwa yale uliyoyafanya na usiyarejee tena. Inakuwa ni vizuri zaidi na inapendeza zaidi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ali, ni mkazi wa Temeke Maganga. Ni muumini katika masjidi Failati Khairi. Ama kwa upande wangu mimi kuhusu wale ambao wanao warudisha wakina mama au wakina dada ambao hawakufunga nao ndoa kipindi cha nyuma, lakini inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wanawarudisha. Mwezi ukifika mwezi wa Ramadhani wanawarudisha kule walipotoka, wanafunga, then baadaye mwezi ukisha Ramadhani wanawarudisha tena. Mimi kwa upande wangu kwa hili niseme kwamba hii si katika Uislamu, na Uislamu kiukweli haujaruhusu masala kama haya, kwa sababu Uislamu unataka ukae na binti wa watu hali ya kuwa wazee wake wameridhia kwa kufuata taratibu zote za ndoa. Kwa hivyo mtu kumchukua binti wa watu na kukaa naye iwe ndani ya Ramadhani iwe nje ya Ramadhani, Uislamu umekataza kama itakuwa hukufanya taratibu za ndoa za kumposa na hatimaye kufanya ndoa. Hii kwa Uislamu ni dhambi kubwa kukaa na binti wa watu kwa namna kama hiyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zanguni katika imani, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa kawaida watu wanayo desturi ambayo mtu anaweza akaishi na mwanamke kinyume na sheria, kwa maana ya kimada, kwa lugha ya kawaida, alafu ikifika Ramadhani na kurubia umrejesha nyumbani kwao kwamba sasa hivi anataka kuingia katika ibada, au wakati mwingine umuondoa na kumwambia, au umkalisha ndani ya nyumba na kumwambia uji usipike kwa sababu uji unaweza kuniharibia funga yangu. Anaishi naye lakini uji apiki, au wakati mwingine akamsafirisha kaenda kwao kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza lazima tuelewe ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani umeletwa kwa lengo kubwa watu wapate sifa ya uchamungu, na hii ni daraja ya tatu baada ya daraja ya kuwa ni Muislam ukawa ni mu'min, alafu unakwenda katika daraja ya ihsan ambayo ni takwa. Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza kuhusiana na funga amewaita wale ambao walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, alafu mwisho alivyowaita walioamini kisha akasema la'allakum tattaqun. Lengo anataka watu wapate uchamungu wa kweli kweli. Sasa ama suala la kumtoa kimada, kwanza lazima utambue kwamba tendo la uzinifu si haramu katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Uzinifu umeharamishwa na Allah wakati wowote na muda wowote katika maisha yako, wala taqrabu zina innahu kana faishatan wa saa sabila. Kwa hiyo tendo la uzinifu ni tendo chafu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliita kuwa ni uchafu na ni njia mbaya ambayo watu wanatakiwa wajiepushe nayo. Wewe ukishatenga muda wako ukasema kwa muda huu mwanamke atakwenda kwao kwa sababu ya Ramadhani, maana yake bado katika wale ambao walioitwa katika sifa ya iman, katika kuingia katika funga, haupo katika sifa hiyo, kwa sababu lengo la iman ni kutoka katika daraja hii kuitafuta daraja ya takwa. Lakini pia ulama wanaelezea katika mambo wanaelezea, wanasema ukitaka kujua funga yako kwamba imekubaliwa, alama za kukubaliwa funga Ni mudawamatu ala taati llah baada Ramadhan, ni mtu kudumu katika taa ya Allah baada ya Ramadhani. Yani mtu akiwa taa yake ile, kama alikuwa anasimama usiku, kama alikuwa anaswali swala za jamaa, kama alikuwa akijiepusha na mambo mabaya ndani ya Ramadhani, akiondoka katika Ramadhani akadumu nayo, ni dalili ya kuonyesha kwamba funga yake imekubaliwa. Sasa kama mtu amemuondoa kimada chake, anasema aende alafu Ramadhani ikimalizika arudi, ni dalili kwamba mtu huyu alikuwa anacheza katika Ramadhani, kwa sababu sifa ya uchamungu haijapatikana kwake, lakini pia yale aliyoyafanya ndani ya Ramadhani kama vile hayajakubaliwa, kwa sababu amekwenda kuyaharibu baada ya Ramadhani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akapiga mfano akasema, wala takunu kallati naqdat azlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala usiwe wala msiwe kama ule mwanamke ambaye aliyozusuka nywele zake kwa muda mrefu alafu akaja akazifungua kwa muda mchache. Yani katumia gharama kubwa, katumia muda wake, anasuka msuko wa aina fulani wa kupendeza, alafu dakika moja anazitoa nywele zile kwa kuzifungua kwa dakika moja, kwa nywele ambazo ametumia gharama kubwa. Allah amepiga mfano kwa watu ambao wamejipinda katika ibada mwezi wa Ramadhani, wakajitahidi kufanya taa ya Allah, wanapoondoka katika Ramadhani wadumu katika taa hiyo ili funga yao iweze kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama suala la kuweka vimada alafu ukasubiria kwamba Ramadhani iondoke urejee tena, ni dalili ya kwamba funga yako haikuwa na faida. Hujapata ucha Mungu ndani ya funga yako, hujajifundisha chochote ndani ya funga yako, hamna ulichokipata zaidi ya kwamba umejikeshesha na njaa katika funga yako. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tabia hizi, atupe ucha Mungu uliokuwa wa kweli.
Naam, hapana shaka yoyote tumepata faida kubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wamechangia na kutoa rai zao, lakini pia tumepata ufafanuzi mzuri wa kina kutoka kwa Sheikh. Allah, umemtazama na kumsikiliza kwa umakini Sheikh?
Nimesikiliza watu pamoja na shekhe pia amenieleza. Rai nimesikia.
Bila shaka kinachobakia kwetu sisi ni kuyafanyia kazi yale ambayo tunaelezwa, sio?
Bila shaka.
Basi asante sana bwana, nakushukuru.
Karibu tena.
Usikose kuyafanyia kazi bwana hayo.
Na tutakutana siku nyingine, tutajadili jambo lingine. Maana nakujua ukosagi jambo.
Inshallah, hamna neno. Haya, maasalamu bwana.
Haya.